Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Henoko Gelvas Nchamugwanko, ni mchungaji kiongozi wa kanisa la Vijibweni Kati. La tuko hapa takribani sasa ni miaka 19 tangu huduma hii imeanza, lakini tunamshukuru Mungu sana leo tumekuwa na tukio moja ambalo kwa kweli tumeamua kumwadhimisha Mungu kwa hilo. Limegawanyika katika maeneo makubwa manne. Tukio la leo tunamshukuru Mungu kwa maana ya kutufikisha kwenye level ya kuwa na huduma ambayo sasa tunakwenda kuiachilia leo kwa level nyingine. Tumekuwa na kwaya ambayo tumetamani hii kwaya yetu ifikishe kwenye hatua ya kufanya shooting video na kuweza kuachilia. Kwa hiyo leo tumefikia siku hiyo. Kwa hiyo leo tunafanya uzinduzi wa video ya kwaya yetu ya Amani Kwaya, na pamoja na hilo, jambo la pili tutakuwa na harambee. Tutakuwa na harambee kwa ajili ya kununua vyombo vyenye thamani ya milioni 20. Lakini jambo lingine la tatu ni ibada yenye ushirika. Tuna ibada ya ushirika katika wilaya yetu ya Kigamboni. Ndio maana tumeweza kualika watu mbalimbali, tumealika viongozi wa serikali, viongozi wa madhehebu mbalimbali, tumealika kwaya mbalimbali ili kutengeneza shirika katika huduma yetu ambayo inaendelea mahali hapa. Na jambo la nne ni katika kulevo huduma katika ngazi ya wilaya. Na kwa kweli hilo ndio hasa tunamwomba Mungu mwaka 2024 na kuendelea huduma yetu iweze kukua katika level ya namna hiyo. Kwa hiyo ninakukaribisha mkazi wa Kigamboni, maeneo yoyote mahali ulipo, kama ni Vijibweni ama Kisiwani, Tungi, Soweto, Kibada, Mji Mwema, Kisarawe 2, ukienda kule Geza Ulole, kote huko tunawakaribisha kwa sababu tuna waumini kutoka Geza Ulole, kutoka Mikwambe, tuna washirika kutoka ng'ambo ya bahari kwa maana ya Kurasini. Kwa tunawakaribisha. Kanisa letu linapatikana uwanja wa Muhindi, ni maarufu kama uwanja wa Muhindi, nyuma ya shule ya msingi Vijibweni, na tunapatikana hapo. Nitafurahi sana nitakapokuona, na ukija uniambie kwamba nilipata taarifa hii kupitia NYTV, ulikuwa unaongelea habari hizo na nikaona nijiunge. Nilikuwa sifahamu mahali pa kuabudu, lakini baada ya wewe kuongea niliweza kupafahamu. Nitafurahi sana na nitakushukuru. Kwa baada ya kusema maneno hayo, basi ninakukaribisha sana. Karibu.
Na mtazamaji wetu wa NYTV, niko Vijibweni Kati kwenye kanisa la TAG, na hapa niko na mama mchungaji, na leo walikuwa na tukio rasmi la uzinduzi wa albamu yao. Na tumsikie sasa mama mchungaji anazungumziaje uzinduzi huu. Tunafahamu kwamba mchungaji naye ni mwimbaji katika hii kwaya. Tutasikia machache kutoka kwa mama. Bwana asifiwe.
Amina.
Hongereni sana.
Asante sana.
Mtazamaji anayekutazama kupitia chaneli yetu ya NYTV, ujitambulishe majina yako, lakini tufahamu sasa furaha yako kutokana na uzinduzi ambao umefanya siku ya leo. Karibu.
Asante. Namshukuru Mungu kwa kweli kwa siku ya leo imekuwa ni ya kipekee sana. Tumefurahia. Imekuwa ni hamu yetu, kiu yetu na shauku yetu kwa muda mrefu kufanya tukio kama hili. Lakini tunamshukuru Mungu leo imekuwa. Na pia namshukuru Mungu kwa sababu mchungaji amekuwa ni mtu ambaye pia amekuwa anatuhamasisha, kwa sababu mchungaji na familia yake wote ni watu wa madhabahuni, tunatumika madhabahuni, na yeye ndo mwalimu wa kwaya hii. Kwa kweli inapendeza na imekuwa nzuri. Tumefurahi sana. Tunamshukuru Mungu sana.
We ni mwimbaji?
Mimi ni mwimbaji, ila mimi naimba praise team.
Kanisa hili lina kwaya ngapi?
Kanisa hili lina kwaya kama 4 hivi. Kuna kwaya ya wanawake, kuna kwaya ya vijana, kuna kwaya ya watoto na pia kuna kwaya ya kanisa.
Na hii kwaya ilianza mwaka gani?
Ilianza, sina kumbukumbu nzuri, lakini ina muda mrefu pia kidogo. Ndio.
Hongera sana, nimeona wanaume wamejitahidi, maana kwaya nyingi zinakuwaga na wanawake wengi kuliko wanaume. Lakini hii naona kidogo wanaume wamejitahidi. Pengine mmetumia mbinu gani kuweza kuwapata wanaume?
Hapana, mimi ninachofikiri ni Mungu tu, kwa sababu unajua Mungu anapokuwa ameweka kitu ndani, Ya mtu hawezi kunyamaza. Biblia inasema utawezaje kutulia ikiwa Mungu ameweka agizo ndani yako? Kwa hiyo wamefahamu agizo, kwa hiyo wamekubali kuitika ule wito.
Amina, Mungu akubariki sana.
Amina. Kanisa letu liko Kigamboni, Vijibweni. Kwa njia rahisi, siku hizi kuna daraja la Nyerere. Ukifika pale daraja la Nyerere ndo kituo unachoshukia. Ukishuka pale ukiuliza naenda kanisa la mchungaji Nchamgwanko au Vijibweni Kati, uwanja wa Muhindi, ndipo tulipo.
Asante, Mungu akubariki.
Amina, asante. Asante sana.
Mtazamaji, ninaye mwenyekiti wa kwaya hapa. Amependeza ndani ya suti kama unavyomuona, anatabasamu, ana furaha. Ngoja tusikie furaha yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Beliad Wilson, ndiyo mwenyekiti wa Amani Kwaya.
Hongera sana.
Asante sana. Ya, kwa kiasi tumetimiza malengo, lakini bado tunaendelea. Lakini kwa mwanzo hapa tumefanikiwa. Ilikuwa ni ndoto yetu kubwa ya kushuti, lakini tunamshukuru Mungu ametusaidia, tumeshuti albamu yetu ya pili. Tunatamani Mungu atufikishe mbali, lakini kwa hapa tunamshukuru Mungu sana.
Hongera sana.
Asante sana.
Hebu tupate michakato mlioipitia mpaka kuhakikisha mnakamilisha albamu yenu sasa ya pili.
Siri kubwa ni kujitoa na kujituma sana, lakini pia kumtegemea Mungu. Ndio siri kubwa ambayo imetusababisha sisi tukafika hapa.
Kwaya yenu ina waimbaji wangapi?
Kwa yetu mpaka sasa hivi tuko idadi ya wanakwaya 25, lakini ilianza na wanakwaya wengi, lakini kulingana na maisha watu wanahama na kuhamia makazi mengine, ndio maana sasa tuko watu 25.
Na ina muda gani?
Kwa sasa ina miaka 9.
Ina miaka 9.
Ina miaka 9 imeanza. Ni kweli kwaya nyingi sana zinakuwa zina changamoto kwenye eneo la mazoezi, lakini sisi kama mwenyekiti tukishirikiana na mwalimu ni kuwa na vitu tofauti tofauti kwenye mazoezi. Maana yake mwanadamu ana kawaida ya kuzoea. Kwa tunajaribu kubadilika, na mwalimu wetu ni mzuri, anajitahidi kubadilika kila wakati. Kwa hiyo inaleta watu kuhudhuria mazoezi kila mara, maana hatuna mazoezi aina moja. Ndio maana hiyo inatusababisha wanakwaya kuwepo kwenye mazoezi, kwa sababu mwalimu anabadilika badilika.
Amina.
Amina.
Tupe malengo ya kwaya.
Malengo yetu ya kwaya, la kwanza ni kuhubiri Injili duniani kote, lakini pia tuna maono makubwa kama kwaya. Hapa tulipo tunatarajia kuwa na maono kila baada ya miezi mitatu kuachilia wimbo mpya. Kwa ni moja ya malengo ambayo tulionayo na maono tulionayo. Kwa kila baada ya miezi mitatu tuwe tunaachilia wimbo. Kwa ndio vipaumbele ambavyo tulionavyo, ndio tunavyotamani Mungu atufikishe hapo mwandishi.
Nikushukuru sana mwenyekiti.
Barikiwe sana, tumefurahi.
Asante.
Asante sana.
Wamependeza kweli kweli. Karibuni sana. Tuimbe pamoja nao na makofi na vigelegele jamani. Hakika ni Bwana amefanya.